Mitume na manabii walihubiri Injili ya ufalme wa Mungu na kuita watu wake wapate ubatizo na kutubu. Na badala yake sasa watu wamegeukia viini macho na kuita miujiza. Si kwamba Mungu atendi miujiza kwa watu wake, anatenda tena ni kwa wachache mno na kwa mapenzi yake. Hata hivyo, kulingana na Mathayo sura ya 17 mstari wa 17, kwa haraka kidogo tunaona Yesu alitenda na kuchukia miujiza. Siku 6 baada ya jambo hili, Yesu akawachukua Petro, Yakobo na Yohana ndugu yake Yakobo na kuwaleta mpaka juu ya mlima mahali pasipo na watu. Wakiwa huko, Yesu alibadilika mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua na nguo zake zikawa na weupe wa kuumiza macho. Ghafla wakatokea mbele yao Mose na Eliya wakizungumza na Yesu. Ndiko Petro akamwambia, Bwana, ni vema sisi tukae hapa. Ukitaka nitafanya vibanda vitatu, kimoja chako, cha Mose na kingine cha Eliya. Petro alipokuwa angali ananena, ghafla wingu likafunika na sauti ikatoka ikisema, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni. Wale wanafunzi waliposikia haya, wakaanguka chini wakajawa na hofu. Lakini Yesu akaja akawagusa akawaambia, inukeni na wala msiogope. Walipoinua macho yao hawakuona mtu yoyote isipokuwa Yesu. Walipokuwa wakishuka kutoka mlimani, Yesu akawaagiza, msimwambie mtu yoyote maneno haya mpaka mwana wa Adamu atakapofufuka kutoka wafu. Wale wanafunzi wakamuuliza, kwa nini basi walimu wa sheria wanasema kwamba ni lazima Eliya aje kwanza? Yesu akawajibu, ni kweli, ni lazima Eliya aje kwanza atengeneze mambo yote. Lakini nawaambieni, Eliya amekwisha kuja, nao hawakumtambua, bali walimtendea kila kitu walichotaka. Hivyo hivyo mwana wa Adamu atateswa mikononi mwao. Ndipo wale wanafunzi wakaelewa alikuwa anazungumzia habari za Yohana Mbatizaji. Walipofika kwenye umati wa watu, mtu mmoja akamjia Yesu akapiga magoti mbele yake akasema, Bwana, mhurumie mwanangu, yeye ana kifafa, anateseka sana, mara kwa mara huanguka kwenye moto au kwenye maji. Nilimleta kwa wanafunzi wako, lakini hawakuweza kumponya. Yesu akajibu, enyi kizazi kisicho na imani, kizazi kilichopotoka, nitakaa nanyi hata lini? Nitawavumilia hadi lini? Mleteni yule kijana kwangu. Yesu akamkemea yule pepo mchafu, akamtoka yule kijana, naye akapona. Kisha wanafunzi wa Yesu wakamwendea Yesu wakati hakuna watu, wakasema, kwa nini sisi hatukuweza kumtoa? Akawajibu, kwa sababu ya imani yenu ndogo. Ninawaambia kweli, mkiwa na imani ndogo kama punje ya haradali, mtauambia mti huu, ondoka hapa uende pale, nao utaondoka. Kulingana na kisa hiki na hadithi za mitume na manabii zinatuambia kuwa imani ni bora kuliko miujiza.